Jason Nandewa kutoka sehemu za Vigoro, Mahanga. Tumehuzunika sana kwa hii maneno imefanyika hii, kwa sababu hatukuwa tunatarajia hivyo. Naomba Mungu awaweke mahali pema.
The trump shall resound.
Mimi kwa majina ni Florence Finch kutoka Maanga. Nina huzuni kwa hii mambo yenye imefanyika Maanga. Tumewapoteza watu wetu, hasa shemeji yangu alikuwa ndani. Ni huzuni, ni huzuni sana. Hata hapa tunaangalia, hatuna la kusema. Tunasema tu Mungu mwenye anatujua, mwenye anatujali, awarehemu na awaweke mahali pema.
Kwa majina naitwa Linet Owiny Ayua, natoka kijiji cha Maanga. Nimehuzunika kupoteza wenzangu waliopatwa na msiba wa kuhuzunika sana, hasa sana rafiki yangu Dibora aliye karibu na mimi sana, kwa kuwa alikuwa mteja wangu, mtu wa furaha na mtu mkarimu, mtu wa mawaidha. Nimehuzunika sana kumpoteza, na ninaomba Mungu aweke roho zao mahali pema alipowaandalia.
Khumera bananganga Edward Olonyi, na Deborah ni sister wanje. Khwamenya naye bulayi, okhurula mukhwibulwa mpaka mukhukula khwosi, nikhuli halala, sikhwakosanakho ta. Yali omundu wobuyanzi, omundu wokukaribisha abacheni, khwamuyanza munjira ifwana mbwo, ma khubele sikila khumukoseshe.
Wazee hawa, serikali inabaki na pengo. Tubaki tuombee serikali, tuombee mkanisa, tuombee ukoo. Mungu ambariki.
Nyasaye dada wetu kuba basobogaso. Mana ligale walombere igulu ni liloba. Noleta mwanadamu amenye mu kibala kino. Mwamwiha migekeke. Wewe mwene wabula kumwesabia. Na kumana ligale kobe hano kumbere jetu jimana ligali. Jatula nzia bugeni. Na buta Yehova Nyasaye jahela mu lugendo. Na kobe hano mochari kwenya kubatuliza kushira yengo. Yehova Nyasaye kubasabira wabazya. Baluma maloba batina na kwa kwenda tawe. Kwabirira walaka Mwami zilukigwara nukugwana ubulamu, nokomenya n'ubugasu kigiri mbabasi jijo. Mana ligali mujalu shetani wakande mbere wetu. Madala ga watulamu Yahweh Nyasaye. Jina Yesu apate kushindwa. Jina Yesu halani kunyi, kuzukijengo, kuizomye kusangala hala nabo, nukokala mimi jabo, nikomene we Nyasaye. Na nasala Mwami kusabire, kusaba mu Yesu Kristo Mwami wetu.
Baba, machozi moto yangu Baba, arasha, ni wewe. Walilia damu yangu Baba, nipe mtoto Mungu, naomba uniondolee ufukara. Wewe wajua siri yangu, wewe Mungu wajua, oh, Mungu wajua, wajua jamii yangu, wajua uchungu na machozi moto Baba, uribasha, wewe wajua, wewe Mungu wajua siri yangu, unajua machozi moto siri, Mungu wajua, wewe wajua, jua, wajua Baba, oh, wewe Mungu wajua, wajua, wajua.
Nimekukimbilia ewe Bwana, ili nisiaibike. Jehova, nakuabudu, niko hapa nisaidie. Mimi hapa, mimi hapa.
Majina, naitwa Naomi Ombajo. Tumehuzunika kama kanisa. Tumepoteza washiriki wetu, familia zimepoteza, sisi majirani tumepoteza, tumehuzunika. Tunahitaji msaada kutoka pande zote.
Usiache Bwana nikaaibike. Mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa. Mungu wangu nisaidie. Angalia Baba, angalia Baba, uangalie Baba, angalia Baba, mateso ya wajane na yatima, angalia Baba, uangalie Baba, angalia nyumba yetu tumekuwa masikini, angalia Baba, uangalie Baba, angalia majirani wanavyotudharau, angalia Baba, uangalie Baba, angalia maisha yetu yamekuwa ya madeni, angalia Baba, uangalie Baba, angalia ninayofanya wala hayafanyi, angalia Baba, uangalie Baba, angalia dada huyu anataka kuoa, angalia Baba, uangalie Baba, angalia mateso ya wajane na yatima, angalia Baba, uangalie Baba, angalia majirani wanavyotudharau, angalia Baba, uangalie Baba, angalia mama huyu anataka mtaji, angalia Baba, uangalie Baba, angalia wengine wamefungwa bila kosa, angalia Baba, uangalie Baba, angalia maisha yangu yamejaa na mateso, angalia uangalie Baba, angalia sina wa kunisaidia, angalia ni wewe nakutegemea, angalia moyo wangu unakutamani, angalia Baba, uangalie Baba, angalia Baba.
Naiachilia damu ya Yesu Kristo ikufunike, damu yenye nguvu kuliko vitu vyote, ilete ukombozi na ulinzi juu ya maisha yako. Damu ya Yesu ikufunike. Haleluya. Ipokee kwa thamani, ipokee kwa shukrani.
Ifunike watoto wako. Damu ya Yesu ifunike na mume wako. Damu ya Yesu ifunike na kazi zako mama. Damu ya Yesu ifunike na nyumba yako. Damu ya Yesu ifunike ofisi yako mama. Damu ya Yesu ifunike na gari lako. Damu ya Yesu ifunike biashara yako. Damu ya Yesu ifunike na ndugu zako. Damu ya Yesu ifunike na shamba lako. Damu ya Yesu, damu ni zindiko kubwa. We damu ya Yesu kuliko mbuzi na kondoo. Damu ya Yesu ikufunike mama yangu, ikufunike baba yangu, ikufunike dada yangu, iwafunike wadogo zangu, ifunike watoto wangu. Damu ya Yesu ifunike huduma yako. Damu ya Yesu, damu ifunike, damu ifunike, damu ifunike, damu ifunike, ifunike maisha yako, ifunike kitanda chako, ifunike maisha yako, ifunike na ndugu zako, ifunike taifa letu, ifunike mipaka yetu. We, damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ikufunike mama yangu, damu ikufunike dada yangu, ifunike kaka yangu, ifunike maisha yangu. Mungu akuatamie, akulinde, akubariki. Haleluya. Yesu ni nuru, ukimpata maishani mwako utang'aa na vitu vyako vitaonekana. Nasema sasa, inuka uangaze, maana nuru imekujia. Fungua moyo wako ingie. Haleluya. Inuka, inuka uangaze, watoto wako wameremete. Inuka uangaze, masomo yao yameremete. Inuka uangaze, ndoa yako imeremete mama, kwa jina la Yesu. Duka lako limeremete kwa jina la Yesu, na wateja walione kwa jina la Yesu. Huduma yako iangaze kwa jina la Yesu. Kanisa lako na liangaze kwa jina la Yesu. Ubinti wako na uangaze kwa jina la Yesu, na wachumba wakuone kwa jina la Yesu. Inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, watoto wangu waangaze, huduma yangu iangaze. Inuka uangaze, inuka uangaze mama, maisha yako yameremete, ofisi yako imeremete, elimu yako imeremete. We Yesu aifunike, we inuka uangaze, walio mbali na wakuone. Inuka uangaze, utukufu na ukufunike. Inuka uangaze. Mama meremeta, baba meremeta, kijana meremeta, maana nuru imekujia. Yesu ni nuru. Meremeta, ulikuwa gizani onekane. Vitu vyako vimejificha uonekane. Duka lako limejificha uonekane. Na jirani yako ni mchawi amekuloga ndo kabisa uonekane. Lakini leo damu ya Yesu Kristo ikutakase, umeremete, uangaze, uonekane, ufanikiwe. Inuka uangaze, inuka.
Atanitazama siku ya mateso yangu? Wengine wanao watu siku ya mateso yao, mara wapatapo shida ndugu wanajitokeza, tena ndugu wazito kutatua shida zao. Hata kama wanaumwa hospitali upelekwa, tena sio hizi hizi hospitali za kisasa. Ikishindikana hapa na Ulaya opelekwa, nako sio hizi hizi hospitali za kileo. Je, mimi ya binti, nani atanitazama siku ya mateso yangu? Nani anihurumie? Naimba msaada,
Msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Msaada, msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu.
Nani atayekutoa siku ukiwekwa jela? Wengine wanao watu siku wakiwekwa jela, wanakuja ndugu zao wenye vyeo na magari. Baada siku chache utasikia yupo nje. Je, wewe ndugu yangu, nani ya kusaidia siku ukisingiziwa? Nani ya kuhurumia? Imba msaada,
Msaada wangu ni Yesu.
Sina mtu
siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu.
Naimba
msaada, msaada wangu ni Yesu.
Sina mtu
siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu.
Nani atakufariji siku ya kufiwa kwako? Wengine wanao watu siku ya kufiwa kwao, wanakuja ndugu zao tena wale matajiri, rambi rambi za kutosha na pilau linapikwa
Ningependa kuambia jamii ambazo zimepoteza kwamba poleni sana.
na muziki hapo. Je, wewe nani atakufa
Najua ya kwamba maisha ya mwanadamu imo mikononi mwake Mwenyezi Mungu.
siku ya majonzi yako?
Hawa ndugu na dada walidhani ya kwamba wanaenda katika safari wanarudi, lakini mipango yake Mwenyezi Mungu ilikuwa tofauti nao sana.
Imba mfariji,
Kwa hiyo mjitie moyo, Mungu awatie moyo, Mungu awaongezee nguvu, ili tunapowaaga wapendwa watembee salama katika safari yake Mwenyezi Mungu.
we mama, sina
Ayubu chapter 1 as verse 18.
Nani ya kusaidia kwenye madai ya mirathi?
Andika 22 na nitakuwa kwa ufupi. Neno linasema, kabla hajamaliza kusema, akaja mwingine akasema, watoto wako wa kiume na wa kike walikuwa wanakula na kunywa divai nyumbani kwa kaka yao mkubwa.
Inua mgongo na mambo ya wengine wanao watu wanaowasaidia, baada siku chache utasikia wame.
Mara kibwege kikavuma kutoka jangwani, kikapiga nyumba yao, kikapiga nyumba kila upande, na ikaanguka, na vijana wote wamekufa.
Je, wewe ndugu yangu, nani akusaidia kwenye madai yako?
Mimi peke yangu nimenusurika ili kuja kukuarifu.
Nani ya imba
Kisha Ayubu akasimama, akararua mavazi yake, akanyoa nywele zake, akajitupa chini na kumwabudu Mungu akasema, uchi nilikuja duniani, uchi nitaondoka duniani.
sina naimba
Mwenyezi Mungu amenipa, Mwenyezi Mungu amechukua.
sina
Litukuzwe jina lake Mwenyezi Mungu. Katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakufikiria Mungu kuwa anakosa.
Siku moja Yesu alimkuta mgonjwa mmoja ameteseka miaka 38.
Ayubu alikuwa mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Ayubu alikuwa amemcha Mwenyezi Mungu, na Ayubu Mungu akamuonekania, Mungu akambariki Ayubu sana.
Akamwambia yule mgonjwa, unataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamwambia, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapochemka.
Lakini tuna siku moja tu ya kwamba shetani alienda kutangatanga duniani, akarudi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba nimeona mtumishi wako Ayubu, naye akamwambia kwamba mtumishi wako Ayubu anakucha bure.
Nataka nikuambie mama yangu, baba yangu, huenda umekuwa kuna mambo mengi unayoyafuatilia, lakini huna mtu wa kukusaidia katika mambo yako. Ujumbe huu ni wako sasa.
Lakini Bwana akamwambia ya kwamba unaweza kuenda kufanya chochote utakacho juu ya maisha yake,
Yesu ametembelea nyumba yako, anasema unataka nini?
Ni kweli duniani kuna watu ambao wana watu wanaowasaidia.
Lakini usivunje moyo. Bwana asifiwe sana. Na hapa tunaona ya kwamba ni jaribio la kwanza, kwamba wana wa Ayubu walikuwa wanakaa nyumbani kwa kaka yao mkubwa, wakiwa wanasherekea, wanakunywa kwa pamoja.
Haujaona watu wanaiba mabilioni ya pesa, lakini bado wako Dar es Salaam wanazunguka na wala hatua hawachukuliwi. Hujaona kuna mtu mwingine anafanya kosa, lakini anakaa kidogo tu gerezani anatoka.
Lakini mwovu Ibilisi alianzia pale, watoto wake Ayubu wote waliangamia.
Lakini wengine wako wanaozea, ni kwa sababu wengine wana watu wanawasaidia.
Angalia, Biblia inasema ya kwamba mmoja ndiye aliyetoka akanusurika, akaja akamwambia baba yake ya kwamba wakati tulikuwa kwa dada yetu, kwa ndugu yetu mkubwa, tukiwa tunakula na kukula, angalau mmoja wengi wetu wamekufa, mimi peke yangu ndio nimenusurika ili kuja kukwambia maneno haya.
Mtu mwingine anapanga foleni hospitali kuanzia asubuhi mpaka jioni bado hajamuona daktari. Lakini mwingine anapitiliza moja kwa moja anamuona mara daktari ni ndugu yako. Huenda hayo madai yako kama anakuja serikalini mpaka sasa hivi ungekuwa umekwishalipwa. Lakini sababu huna mtu wa kukusaidia ndio maana mpaka sasa hujalipwa.
Biblia inasema ya kwamba Ayubu alisimama, akanyoa nywele zake, akararua nguo zake, akarusha mchanga juu mbinguni, akasema ya kwamba uchi nilikuja duniani na uchi nitaondoka duniani.
Lakini chukua imani, uimbe na mimi chorus ya mwisho. Uko uwepo wa Mungu, iko na nguvu ya Mungu inaenda kusaidia sasa.
Bwana asifiwe sana.
Maana ni heri yule mtu anayemtegemea Mungu, kwa sababu ukitegemea wanadamu, iko siku mwanadamu atakufa, iko siku mwanadamu atafukuzwa kazi.
Jamii ambayo imebaki, ni vyema tukalinde imani yetu, tulinde imani jinsi Ayubu aliyokuwa akilinda imani yake, licha ya kwamba wengi watakuja na maneno tofauti, kama vile mkeo aliyokuja na maneno akamwambia Ayubu ya kwamba umtukane Mwenyezi Mungu ufe, lakini Ayubu alisimama imara.
Lakini Mungu ukimtegemea yeye hafukuzi kazi wala hafi. Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Nataka kuambia jamii ambazo zimebaki ya kwamba simameni imara katika Bwana, kwamba ulinde insubira uli Ayubu yali insubira, ulinde insubira, utakuza mioyo, utaredekera, tuachilie wapendwa wakaenda wakapumzike na amani, na Mungu wa majeshi awe pamoja nanyi.
Chukua imani yako sasa, mama yangu, mwambie Yesu, nilikuacha, sikukutegemea, sikukutumaini, lakini kuanzia sasa ninashika imani yangu. Yesu nisaidie, Yesu nitangulie katika haki yangu, katika mateso yangu, na mkono wa Bwana uko juu yangu sasa. Hebu imba korasi sasa na mimi, na Mungu atakutembelea kwa jina la Yesu. Amen. E Mungu na marejea korasi sikia, ujue ni wewe pekee ninayekutegemea. Wanadamu wawajua, umewaumba wengi, wengi wameaibika, hata utu wao miguuni pako Mungu mimi naimba ni wewe. Ninaenda kukuombea sasa, mama yangu na baba yangu na kaka yangu na kijana na mtoto.
Mungu ishie milele, El Shaddai, Mungu wetu uliye juu na mamlaka yote, muumba wa vyote, mfalme wa wafalme, hakuna Mungu kama wewe.
Najua kuna mwingine ambaye ana cheti lakini hana ndugu wa kumsaidia apate kazi. Najua kuna haki zako unasumbuliwa mpaka leo hii. Najua kwamba huo ugonjwa wako ulionao utakusaidia, huenda leo hii ungekuwa umepona.
Tunakuja kwako kupitia kwa jina la Mwokozi wetu Redeemer Yesu Kristo.
Lakini achana na wanadamu sasa. Yuko Mungu ambaye anashuka katika nyumba yako sasa, anashuka hapo ulipo na anaenda kukutangulia katika haki yako.
Tunakuja tena mbele yako pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu wetu, tukianguka mbele yako wakati ambapo Baba hatujiwezi, wewe unatujua, ulijua wakati huu hatutakuwa na nguvu, lakini wewe Yesu unatukumbuka.
Weka mkono wako kifuani sasa, ninaenda kukuombea sasa. Baba Mungu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu ambaye siku nyingi amekuwa akitumaini mambo yake mwenyewe na kutumaini akili zake mwenyewe, lakini hazikumsaidia.
Tunakumbuka Yesu Kristo wakati ambapo ulipolala na ukaona ndoto kubwa ikatokea.
Lakini kuanzia saa hii Bwana amesikiliza wimbo huu, ninaona imani yake imekuwa sasa, inaanza kukuelekea wewe Bwana.
Yesu mwana wa Mungu, wanafunzi wako walikuangusha, wakakwambia amuka, angalia tunaangamizwa, lakini wewe ulistop hiyo kwa ajili ya jina lako.
Bwana mtangulie sasa, kule anapoenda kutafuta kazi ukamtangulie, kwenye kesi yake ukamtangulie, kwenye haki yake ukamtangulie, kwenye madai yake ukamtangulie, katika ugonjwa wake hana mtu wa kumsaidia na kumtesa ili akapona.
Mungu wangu, tuko hapa tunafadhaika, tunakulilia, tumepoteza fahamu, tunakuita katika jina la Yesu Kristo.
Lakini Bwana, neema yako ikashuke sasa na kumgusa, uwepo wako ukaonekane juu ya mama huyu, uwepo wako ukaonekane juu ya baba huyu, neema yako ikamfunike katika jina la Yesu Kristo ninamubariki.
Mtakatifu uliyekuwa mpaka sasa upo na kazi yako inatendeka, iendelee Baba kutuliza watu wote. Mungu wangu, kila mmoja, tembea katika miji hiyo, inua wale Baba ambao ni wadhaifu. Mungu wangu, neno lako limesema wewe ulimsaidia Ayubu na Baba hata ukainua watoto wake. Kwa hivyo Yesu Kristo tunakuangalia, hata kama tumepata shida kama hii, wewe unatosha. Jina lako lipewe sifa. Asante Mtakatifu, utanyamazisha kila mmoja, utatupanguza na machozi, mfalme wa ajabu.
Nani atanitazama siku ya mateso yangu?
Baba, utatufunga kamba kwa sababu wewe ni mfalme. Tunakuhitaji mfalme, hakuna Mungu kama wewe.
Wengine wanaolota siku ya mateso yangu,
Hosana, unatosha. Na kupitia kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
mara wapatapo shida, ndugu wanajitokeza, tena ndugu wazito kutatua shida zao. Hata kama wanaumwa hospitali upelekwa, tena sio hizi hizi hospitali za kisasa. Ikishindikana hapa na Ulaya upelekwa, nako sio hizi hizi hospitali za kileo. Je, mimi ya binti nani atanitazama siku ya mateso yangu? Nani anihurumie? Naimba msaada,
Msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Msaada, msaada wangu.
Kijito cha Utakaso ni damu ya Yesu.
Nani
Bwana anao uwezo kunipa wokovu.
siku wengine siku
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
wanakuja ndugu wenye baada ya siku chache Je, wewe nani
Ni asante Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo.
siku ukisingiziwa, nani ya
Nakushukuru na kuinua kwa maana unafaa na unastahili.
imba
Ukweli ni kwamba ulimfanya mtu kwa mfano wako na ukahesabu siku zake za kuishi, zinapotimia unamwita. Mama Dibora aliishi kulingana na vile wewe mwenyewe ulivyotaka, na wakati siku zake zilitimia, ulimuita kwa njia ambayo ulimuitia angani, naye ameitika.
naimba sina mtu
Baba, roho yake imo mikononi mwako. Hapa ni mwili wake ambao sasa tumeingiza kwa nyumba ambayo alitoka akiwa na furaha, ambayo alitoka akiwa na uzima.
nani atakufariji siku ya kufiwa?
Baba, na sasa amerudi kama yeye ni maiti.
Wengine wanaoa siku ya kufiwa,
Mama amewacha watoto, amewacha wajukuu, amewacha kanisa, amewacha marafiki, ndugu zake na dada zake, wote na wakabidhi mkononi mwako.
wanakuja ndugu zako tena
Wanapolia na kuomboleza, Baba mfariji mwema, ukaweze kuwafariji.
rambirambi za kutosha na pilau
Panguza machozi yao na kitambaa chako cheupe. Na ni katika Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
fiwa na muziki apigiwa.
Amen.
Je, wewe masikini, nani atakufariji siku ya majonzi yako? Hata kande utakosa. Imba
Mfariji, mfariji wangu ni Yesu.
we mama,
Siku ya mateso yangu, mfariji wangu ni Yesu.
mimi
Mfariji, mfariji wangu ni Yesu.
sina mtu,
Siku ya mateso yangu, mfariji wangu ni Yesu.
nani ya kusaidia?